Yako na kwa pendo lako Yesu wetu, ndiwe uliyeumba vyote kwa uwezo wako na kwa neno lako. Ndiwe unayevilinda kwa hiyo neema yako na kwa pendo lako. Yesu unaweza, unaweza Bwana, haujawahi Yesu. Yeah. Tukiri wote, Yesu unaweza, unaweza, haujawahi shindwa. Hey! Yesu wetu unaweza, unaweza kuinua mikono yako juu namna hii, hajawahi Yesu wetu, tupunge namna hii. Yesu kama wewe, twakuinua Mungu wetu leo. Nani kama wewe, twakupenda. Nani kama wewe, twakuinua Yesu wetu leo. Nani kama wewe, twakupenda. Ni nani ye?
Nani kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo.
Hallelujah,
Nani kama wewe, nakupenda.
hallelujah. Ni nani ye?
Nani kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo.
Mungu usiyeshindwa na lolote, wewe uliye mwanzo na mwisho, unayejua mwisho kabla ya mwanzo.
Nani kama wewe,
Je, ni jambo gani lililogumu kwako? Nani kama wewe? Hakuna kama wewe.
nakuinua Mungu wangu leo.
Nani kama wewe?
Nani kama wewe, nakupenda.
Enzini pako twakuinamia Baba, enzini pako tunainua mikono, enzini pako tunashuka mbele zako Baba, enzini pako twakupenda. Nani kama wewe Bwana? Hey, mwingine hakuna. Yesu, nani kama wewe Bwana? Mwingine, mwingine, mwingine. Tupaze sauti zaidi. Hey, nani kama wewe Bwana? Mwingine
Kama wewe Bwana,
aponyaye kama wewe Bwana wa mabwana. Mwingine
kama wewe
Bwana. Chunguza Yesu, nichunguze Bwana Yesu, nakuomba unichunguze. Tuambie tena, chunguza Bwana Yesu,
Chunguza, unichunguze, Bwana Yesu nakuomba, unichunguze,
Bwana chunguza. Natamani kubadilika Bwana, chunguza moyo wangu, chunguza matendo yangu. Natamani nifanye vile kupendezavyo wewe, nifanye ibada kamili Bwana.
Bwana Yesu nakuomba, unichunguze,
Ayanderebazaya, chunguza, nikufanyie ibada iliyokupendeza wewe. Chunguza moyo wangu Baba.
chunguza, unichunguze, Bwana Yesu nakuomba, unichunguze.
Bwana.
Jina la Bwana libarikiwe. Nitakuwa nahubiri, ujumbe wangu unatoka kwenye kauli mbiu miaka 13 ya moto wa UAMSHO. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Sasa nimechagua kuhubiri kitu kinachoitwa UAMSHO. Hebu sema UAMSHO. Na Jumapili tutafanya kitu cha tofauti sana. Amina. Kwa hiyo somo langu litahusu UAMSHO. Litahusu UAMSHO. Jumatano nitafundisha katika kutakuwa na vipengele vingi.
Kipengele cha kwanza leo nitafundisha UAMSHO ni nini? Ni nini? Na nitakwenda kuhitimisha nitaenda kuhitimisha na kipengele kinachoonyesha adui wa UAMSHO ni nani. Alafu tutaenda kipengele kingine ambacho kitasema UAMSHO unapatikanaje? Halafu tutakwenda kipengele kingine, matokeo ya UAMSHO ni nini? Uko tayari? Na nikimaliza mahubiri haya nitakwenda kukuombea. Unaona ulivyojaa hofu, hata maombi hutaki. Nitakuombea. Na nitakuombea wala si kwa kushika mikono. Sasa hivi ni kutupa uwezo tu uje huko. Unajua Pentecost wasiposhikwa kichwa wapapaswe hawajisikii kama maombi yameingia. Wanakuwa kama yule jamaa Naaman. Unajua Naaman alikuwa na tabia ya Kipentekoste. Akasema jamani, mimi nilifikiri nabii atatoka anisalimie, halafu apapase papase kwenye ukoma, vidole vilivyo katika umwa ni papase papase, lakini yuko ndani anaagiza tu, anasema nende Yordani kaoge. Jamani, lakini ni kweli Biblia inasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watafanya nini? Wanapata afya. Lakini haina maana huo ndio mfumo wa milele. Bado tunaweza kuomba, maana tunamwona Bwana Yesu kuna maeneo mengine alisema tu enenda kanawe. Maeneo mengine anasema mtumishi wako yu hai, ni mzima. Yule jamaa anaenda kule anakuta mtoto yuko salama. Akauliza ni saa ngapi? Akakuta ni saa ile aliyokutana na Yesu, akamwambia na mambo mtoto kule akanyoka. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hatuna formula moja tu. Hata kama ingetoka sheria kwamba tusigusane, bado Mungu yeye ataendelea kutenda kazi. Tusiposalimiana kwa mikono, bado Mungu yeye yuko kazini. Kwa hiyo kuna watu wanadhani kama vile Upentekoste umeshaharibika haribika. Yaani kushikana mikono sio sehemu ya imani. Jamaa, tunaelewana? Yaani kushikana mikono sio sehemu ya imani. Hiyo ni sehemu tu ya mambo ambayo tumejitengenezea. Na kuna wenzetu mpaka sasa hivi hawashikanagi mikono. Nilipokuwa Singapore, somo la kwanza lile la orientation ilikuwa ni kuelezwa utamaduni wa wale jamaa kwamba wenyewe wao hawashikani mikono. Ni wameokoka wa Pentecost. Nilipata shida sana mwanzoni. Tena afadhali sisi tunafanya hivi, si ndio? Wale jamaa hata hivi hamna. Yaani mkikutana ni rafiki yako kweli kweli, mnakutana salimiana yenu, akikuona namna hii anakenua meno kidogo tu kama anatabasamu. Basi. Na wewe unajibu. Safari mnaondoka. Yaani hapo ndio mmesalimiana. Na kwa muda niliokaa kule miezi 6 nilishazoea. Mpaka niliporudi hapa nikajisahau, nikaanza na wengine kuwafanyia hivi. Naona hata hawana habari, nikajua oh, niko Tanzania. Kwa hiyo nataka nionyeshe kwamba jamani, haya masharti sio imani. Yaani kushikana mikono sio imani, wala haimarishi Upentekoste. Ni vitu tu tumeviweka. Hata kufunga macho wakati wa kuomba sio sehemu ya imani. Jamani, mnanielewa? Tunafumba macho ni kwa sababu tu ya kwamba ninapoomba niweze kuconcentrate kwenye nini? Kwenye nisiangalie vitu vinavyotokea huko vikaniondolea muungano wangu. Ni hicho tu. Haya. Sasa tunaanza somo letu. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru. Umenipa fursa hii ya kuwepo kanisani Mbagala. Naomba Bwana ubariki somo letu tunaloanza leo.
Roho Mtakatifu ukaende pamoja nasi. Baba, tunahitaji mno UAMSHO. Baba, ni wewe ambaye umeleta maono ndani ya kanisa lako ya kwamba miaka 13 hii iwe ni miaka ya UAMSHO. Baba, asante, mbariki kila moja. Ninajua katika UAMSHO kuna uponyaji, katika UAMSHO kuna baraka, katika UAMSHO kuna kuongezewa nguvu, katika UAMSHO kuna kuinuliwa, katika UAMSHO kuna uweza. Baba, tunakushukuru kwa sababu utakuwa pamoja nasi katika somo hili, ni katika jina la Yesu, na wote tuseme amen. UAMSHO ni nini? UAMSHO ni nini? Ni kitu gani kinaitwa UAMSHO? Jambo la kwanza, UAMSHO ni uhuisho, ni kuhuishwa. Maana yake nini? Ni kwamba kitu hiki chenyewe kina uhai, au kitu hiki kina nguvu, lakini sasa nguvu zimeisha, kwa hiyo kinahuishwa. Niitikie amina. Sasa tunapozungumzia kwenye upande wa kiroho, tuna maana ya kwamba ule uweza na nguvu za kiroho ziko chini. Ziko chini. Ni kama vile tumezimia. Kuna wengine wamezimia kabisa, japokuwa tunawaona kanisani. Kuna wengine wameishiwa kabisa nguvu. Sasa UAMSHO ni kuhuishwa. Jambo la pili ni kuamshwa. Ni mtu ambaye yuko usingizini. Tena usingizi, kuna aina nyingi za usingizi. Kuna usingizi mzito, kuna usingizi ule ambao unakuja tu, hata hapa umekaa kanisani unasinzia kama rafiki yangu yule pale. Naona? Hebu muamshe. Basi usimwamshe, maana hakuna kugusana. Leo tumepanga hata viti kwamba msigusane. Yaani unamzindua, unamwamsha. Kwa maana nyingine ni kwamba Wakristo hawa katika mambo ya kiroho wamesinzia. Unajielewa mwenyewe eneo gani umesinzia. Inawezekana eneo la maombi umesinzia. Kwa hiyo unatakiwa kuamshwa. Jambo lingine ni kurudi kwenye viwango. Kurudi kwenye viwango. Aya. Hiyo naipenda sana. Yaani ina maana kwamba ulifikia kiwango fulani cha kiroho chako. Sasa kiwango kile cha kiroho kimeshuka. Kimeshuka. Kwa hiyo sasa unatakiwa urudi kwenye kiwango. Ulikuwa unaweza kuomba masaa mawili, lakini sasa hivi huwezi tena. Ulikuwa unaweza kusoma sura mbili kwa siku, sasa hivi hata andiko moja usome. Ulikuwa mtoaji, sasa hivi kutoa ni mzigo. Yaani umekuwa chini, na kule kushuka chini kumekufanya viwango vyako vishuke. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa mfano, wote hapa tuna simu za mkononi, si ndio? Simu za mkononi, betri ikikaa imejaa, nakwambia unaona hata mtandao wako unaonekana, na unaweza kuongea na mwenzako yuko Marekani, hata wapi, unatuma hata message. Lakini unaonaje wakati betri ile imeishiwa chaji? Jamani, betri ikiishiwa chaji unaweza kumpigia rafiki yako? Mtandao unaweza kuuona? Ninawauliza, mko hai? Nauliza, hiyo simu yako chaji ikiisha bado unaweza kumpigia rafiki yako? Hamna mawasiliano. Simu ipo na mule ndani betri hujaitoa, imo mle na salio lipo, lakini kwa sababu chaji imeisha, nakwambia linakuwa kama kopo. Hata kama una jambo la dharura unataka kumjulisha mchungaji, huwezi. Inabidi mwambie mwenzako, bwana nisaidie bwana. Hata namba ya mchungaji ambayo ilikuwemo mle unaweza kuitafuta eti? Huwezi kuitafuta tena. Chaji imeisha. Sasa tunapozungumza UAMSHO tunazungumza na kanisa. Kanisa limeishiwa chaji. Kila moja hapa kama ilivyo betri, wewe ni betri yenyewe. I mean, wewe ndio ile simu yenyewe, ile handset. Lakini umekuwa handset ambayo haina chaji. Haina chaji. Unajifahamu kuwahi ibada mpaka usukumwe. Haina chaji. Tunalalamika sana, kwa nini watu hawashuhudii? Hawana chaji. Hawana chaji. Kwa nini unaomba maombi halafu hayajibiwi? Unapiga kelele tu. Ni sawasawa na kuchukua ile handset ukaichukua pamoja na kwamba imeisha chaji, unasema, unachukua unaishika, unasema, hey, hello. Habari za huko bwana? Ase, unaendeleaje? Unaonekana ni chizi, huna akili. Maana halo hiyo hakuna halo inayopokelewa kule, kwa sababu betri imekwisha charge. Sasa kanisa tulilo nalo leo, kweli tuna Wakristo ambao wamekuwa kama simu ambayo haina charge, lakini wapo kanisani, wanakuja na kuomba, wanaomba, lakini hawapokei majibu. Maana unaita halo kwenye simu ambayo betri yake haina charge. Sasa hii point anasema UAMSHO ni kurudi kwenye kiwango. Mungu atusaidie. Kurudi kwenye kiwango. Na ukirejea kwenye viwango, yani simu iliyoishiwa betri wa mnafanya nini? Mnaitupa. Inayokosa chaji unafanya nini? Unaitupa. Kama umeenda kule kijijini unategemea kukaa pengine wiki moja na kule hakuna chaji ya kuchajia. Sasa betri yako, simu yako imeishiwa chaji, unaendelea kuitunza au unafanyaje? Unaitupa? Kwa nini unaitunza? Unatunza la nini na una wiki pale huwezi kupiga, huwezi kuongea? Kwa nini unalitunza? Hivi unajibu, unashindwa kujibu hata swali hili. Kwa nini unalitunza?
Kwa sababu una matarajio utakaporudi kwenye ile nguvu ya umeme, unajua utaweka tena kwenye chaji, halafu simu yako itachajiwa mpaka itajaa. Lakini mawasiliano, yani ile ukishaweka baada ya nusu saa kuna nguvu imeingia tayari, network inatokea pale, si ndio? Hata kama una jambo la dharura, inaendelea mpaka ijae, ifike kwenye viwango. Kwa hiyo ndugu zanguni, UAMSHO ni kurudi kwenye kiwango. Unatakiwa kurejea kwenye kiwango. Watu wengine tunaimba kauli mbiu hii ni kama vile kama wimbo tu. Sisi tulioandaa tunamaanisha, na Mungu alisema na viongozi kuhusu kanisa la Tanzania Assemblies of God. Alisema, Mungu alisema kwamba kanisa langu, unajua mpango wetu wa miaka 10 tumepata mafanikio makubwa sana. Wakati tunaandaa mpango wa miaka 10 tulikuwa na makanisa 2616. Lakini tunamaliza miaka 10 tuna makanisa sasa ambayo yamefikia 9986. Tulikuwa na washirika 2,200,000. Lakini kupitia mpango mkakati wa miaka 10 nakwambia tumekwenda tunajikuta tuna washirika sasa elfu, si nikatoa takwimu ambazo sio sahihi. Ilikuwa 200,000. Ilikuwa 200,000. Sasa hivi tuna washirika ambao wanaenda kufika 1,200,000. Jamani, tuko pamoja? Tulikuwa na makanisa, tulikuwa na wachungaji, wachungaji 2,000, lakini sasa hivi tuna wachungaji 10,095. Kwa hiyo kuna mafanikio mengi. Tulikuwa na majimbo 10, lakini sasa tuna majimbo sasa hivi tuna majimbo 71. Tulikuwa na section 75, sasa hivi tuna section 635. Tulikuwa na maaskofu ambao hawana hata pikipiki hata baiskeli, lakini sasa hivi maaskofu 71, kila askofu ana gari anaendesha. Kwa hiyo tulipokuwa tunaandaa mpango mkakati wa pili, Mungu akasema na viongozi. Niitikie amina. Akasema, lakini mmefanikiwa katika mambo ya mwili. Kweli washirika wameongezeka, kweli hata maendeleo ya majengo hamjambo, ni kweli magari mnayo, ni kweli wachungaji nao wameongezeka, lakini huyu Mungu akasema, lakini kanisa hili kwenye mambo ya roho ndio kwenye shida. Haleluya. Shida yenyewe tuna watu walioongezeka, lakini nguvu za rohoni kidogo, na wengine ni simu isiyo na charge. Mungu akasema, kwa mfumo huu ambao mlionao hamtaweza kufanya mimi Mungu niwe pamoja nanyi. Kama vile ambavyo simu yako ikishiwa chaji usivyoitupa, na Mungu wetu ashukuriwe. Ukiishiwa chaji na hakutupi, bado anataka kuchaji. Oh, haleluya. Ninatamani anichaji. Ninatamani anichaji. Ninatamani akuchaji.
Akuingizie nguvu mpya. Ninatamani Roho Mtakatifu alichaji kanisa lake. Na tukichajiwa tutarejea kwenye viwango. Jamani, amina. Na tukirejea kwenye viwango, nakwambia tutaona maajabu ya Mungu. Maajabu ya Mungu. Na Mungu akazungumza, alizungumza mengi, akasema kanisa hili hata mambo ya ibada wamekuwa watu sio wa ibada tena. Mungu akasema, unajua napoongelea kanisa hili maana yake sio Mbagala peke yake. Nataka hapo ujitune. Ninazungumza sasa kama TAG in general. Jamani, amina. Ni kweli katika TAG wapo watu ambao bado wako kwenye viwango, wengine betri zao ziko 70%, wengine betri zao ziko 60%, wengine betri zao 20%, wengine betri zao 10%, wengine 5%. Sema hata ikiwa na 5% unaweza kusema halo, lakini hamsikilizani vizuri, si ndio? Lakini akasema ndani ya kanisa hili wako watu ambao hata kusalimiana hawasalimiani, lakini wanasali pamoja. Ndani ya kanisa wako watu waliozaliwa humo humo kanisani wamekuwa watapeli kwa wenzao, wanakopa hela halafu hawarudishi, na hiyo inapelekea hata kusalimiana kunakuwa hakupo. Mungu alizungumza na viongozi, alizungumza na viongozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio maana baada ya hapo tufanye nini? Mungu akasema andaeni mpango maalum ya kuliweka kanisa kwenye chaji, ya kuliweka kanisa kwenye UAMSHO, ili watu waamke, waande wakafanye kwa upya. Haya, maana nyingine ya UAMSHO hiyo ni ya ngapi? Mnayoandika ni ya ngapi? Ya nne. Ni kutia uzima mpya. Ni kutia uzima mpya. Ya tano hiyo. Ya sita ni kumwagwa kwa namna ya uungu kwa Roho Mtakatifu. Au nieleze kwa maana nyingine kidogo. Nieleze kwa namna nyingine. UAMSHO ni kurudiwa kwa Pentekoste ndani ya kanisa. Hiyo sentence fupi, maana hii nyingine ni ndefu mno. Nimeiacha hiyo. Nimeiacha hiyo. Ni kurudiwa, ninasema UAMSHO ni kurudiwa kwa Pentekoste ndani ya kanisa, kama ilivyokuwa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Yaani wakina Petro wanatembea ya. Halafu watu wagonjwa wanawaleta, wanaangalia jua linatulia wapi. Kama liko hivi wanajua kivuli kitakuwa upande huu. Wanalaza wagonjwa. Kivuli cha Petro kinapopita watu wanainuka. Jamani, haleluya. Leo ndani ya makanisa miujiza ni ya kutafuta, ni ya kuhangaika, na mingine ni ya kubandika. Mingine ni ya kuigiza. Lakini ndani ya UAMSHO Mungu amesema kama tutarejea kwenye viwango, Mungu atatembea na sisi. Mungu ataonekana katikati yetu. Mungu atatutumia sisi. Mungu atafanya vile vipawa vilivyopo kwenye Biblia visikae kwenye Biblia, viingie ndani ya mioyo ya watu. Unatamani vile vipawa? Jamani, unatamani? Kubali kurejea kwenye viwango chako. Rudia, rudia. UAMSHO ni kumwagwa kwa namna ya uungu.
Ni kumwagwa kwa namna ya uungu kwa Roho Mtakatifu kwa kikundi fulani. Ni kumwagwa kwa namna ya uungu kwa Roho Mtakatifu kwa kikundi fulani. Mimi nimeandika fulani. Kwa nini? Kwa sababu huu uamsho unaweza ukatokea kwenye kundi la Mbagala lote. Lakini ndani ya Mbagala inawezekana kwaya fulani yenyewe ikaingia kutafuta uso na kurejea kwenye viwango. Sasa namna ya uungu itamwagwa kwenye kwaya hiyo. Jamani, amina. Kwenye kikundi hicho, ama ni vijana ama ni double double K, wale ambao watafata kanuni za kuleta uamsho, tutaona maajabu. Tutaona maajabu. Tutakuwa tunasikia kwa makuka viwete wanatembea. Tutasikia kule rangi tatu kulikuwa na kipofu moja ameinuka anaingia hapa kanisani. Tutasikia huko Kibonde Maji kulikuwa na mtu mmoja bubu, lakini sasa anasema. Na wala sio lazima afike kanisani aseme, amekutana na kikundi fulani au mtu fulani. Ndio uzuri wa Mungu. Bwana anasema Mungu Bwana ni mzuri. Mimi hata sitachoka kumwabudu kwa sababu yani Mungu huyu ni Mungu wa wengi, lakini pia Mungu huyu ni Mungu wa wachache, lakini huyu Mungu pia ni Mungu wa mtu mmoja mmoja. Jamani, haleluya. Yaani mtu mmoja hapa anaweza akatumiwa na Mungu mpaka dunia ikaja hapa. Ikaja kuuliza kuna nini? Lakini huyu mtu mmoja. Kwa hiyo uamsho Mungu anaweza akatumia yani kwa namna ya kipekee. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Namba 6 ni kupewa uhai mpya, utendaji mpya. Ni kupewa, yani uamsho una mambo makuu mawili. Jambo la kwanza ni kupewa uhai mpya, utendaji mpya na nguvu mpya kwa watu wa Mungu. Hilo ndio jambo la kwanza. Unapewa uhai mpya, utendaji mpya na nguvu mpya kwa watu wa Mungu au kwa mtu wa Mungu. Na jambo la pili, sifa ya uamsho ni kuhuisha na kufufuka kwa waliorudi nyuma na kufa kiroho, yaani kuokoka kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Ndani ya uamsho kutakuwa na mawimbi ya ajabu sana. Hata wale waliorudi nyuma tutakuwa nao tena hapa. Niitikie amina. Hata wale waliorudi nyuma tutakuwa nao hapa tena. Na msishangae. Na niwaambie kweli, uamsho ukitokea mambo makubwa ya ajabu yatatokea. Halafu utaanza kusema, nani? Yaani yule naye anatumiwa na Mungu wakati alimwacha Mungu siku nyingi. Ndani ya uamsho Mungu anaweza kumtumia yule ambaye alikuwa amepoteza kabisa mwelekeo, lakini ameamua kurudi na kufanywa upya. Halafu wewe ambaye unaonekana mara zote upo, bado umepoteza uwepo, unabaki hivi hivi. Na mimi sikubali. Mimi sikubali. Nataka na mimi nitumiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka na mimi nitumiwe. Sasa somo langu ni refu sana. Nitakuwa naenda kwa vipande vipande. Naenda sasa kwenye kipande kinachosema ni kitu gani vitu vilivyonyonya nguvu za Mungu ndani ya muamini. Leo nitaenda kuongelea kitu kimoja. Ni kitu gani? Ni kitu gani kinachonyonya nguvu za Mungu? Yaani mtu huyu alikuwa na nguvu za Mungu. Huyu mtu alikuwa anashuhudia. Huyu mtu alikuwa anahubiri. Huyu mtu alikuwa mtoaji. Huyu mtu alikuwa muombaji. Huyu mtu Mungu alikuwa anamtumia. Huyu mtu alikuwa na vipawa. Huyu mtu alikuwa anaweza kufanya mambo mpaka dunia ikashangaa.
Lakini leo zile nguvu zilizokuwa zinafanya kazi hiyo hazipo tena. Ni nini kinachonyonya nguvu za Mungu? Jambo la kwanza ambalo nitakaa nalo na tutafunga ibada hii leo ni dhambi. Hebu sema dhambi. Dhambi. Dhambi ni mdudu mbaya anayenyonya nguvu na vipawa visionekane. Dhambi. Yaani unaweza ukaonekana kama una uhai lakini huna uhai. Sasa nitaenda tusome sasa maandiko kwenye kitabu cha Waamuzi sura ile ya 16. Waamuzi sura ya 16. Waamuzi sura ya 16. Nataka tusome sasa tuone vitu. Kipengele kimoja tu hiki cha leo ndicho nitakizungumzia kinachonyonya nguvu za Mungu. Kipengele kimoja tu leo nitakizungumzia na nitamalizia katika hiki, halafu tutakwenda kufanya maombi. Waamuzi sura ile ya 16. Andika mstari wa kwanza hadi mstari wa 31. Lakini mimi sitasoma mistari yote hiyo. Sitasoma mistari yote hiyo. Nitasoma mstari wa 28. Nitasoma mstari wa 18 na kuendelea. Biblia inasema hivi, lakini wewe naomba ukasome kuanzia mstari wa kwanza. Na ujumbe wangu uko kwenye mistari michache. Biblia inasema hivi: Delila alipoona ya kuwa amemwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akatuma mtu akawaita wakuu wa Wafilisti akisema, njoni huku mara hii tu, maana ameniambia yote alionayo moyoni mwake. Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamwendea, wakachukua ile fedha mkononi mwao, naye akamlaza usingizi magotini pake. Kisha akamwita mtu akavinyoa vile vishungi 7 vya nywele za kichwa chake, akaanza kumsumbua, nguvu zake zikamtoka. Kisha akasema, Samson, Wafilisti wanakuja. Akaamka katika usingizi wake, akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyosha na kujinyosha. Lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha. Wafilisti wakamkamata, wakamng'oa macho, wakatelemka naye mpaka Gaza, wakamfunga kwa vifungo vya shaba, naye alikuwa akisaga ngano katika gereza. Lakini zile nywele za kichwa chake zikaanza kukua tena baada ya kunyolewa kwake. Kisha wakuu wa Wafilisti wakakusanyika ili kumtolea sadaka Dagon mungu wao na kufurahi, maana walisema, Mungu wetu amemtia Samson adui wetu mikononi mwetu. Na hao watu walipomuona wakamhimidi Mungu wao, maana walisema, Mungu wetu amemtia mikononi mwetu huyu adui wetu aliyeiharibu nchi yetu na kuwaua watu wengi miongoni mwetu. Ikawa mioyo yao iliposhangilia wakisema, mwiteni Samson ili atufanyie michezo. Basi wakamuita Samson atoke gerezani, akacheza mbele yao, wakamweka katikati ya nguzo mbili. Samson akamwambia yule kijana aliyemshika mkono, niache nizipapase nguzo ambazo nyumba hii inazikalia, nipate kuzitegemea. Basi nyumba ile ilikuwa imejaa Watu waume kwa wake na wakuu wote wa Wafilisti waliokuwako humo, na juu ya dari palikuwa na watu 3,000 waume kwa wake waliokuwa wakitazama wakati Samson alipocheza. Samson akamuita Mungu akasema, Ee Mungu, Ee Bwana Mungu, unikumbuke na kuomba unitie nguvu na kuomba mara hii tu, Ee Mungu, ili nipate kujilipiza kisasi juu ya Wafilisti kwa ajili ya macho yangu mawili. Kisha Samson akazishika nguzo mbili za katikati ambazo nyumba ile ilikalia juu yake, akazitegemea, moja kwa mkono wake wa kuume na moja kwa mkono wake wa kushoto. Samson akasema, na nife pamoja na hawa Wafilisti. Akainama kwa nguvu zake zote, ile nyumba ikaangukia hao wakuu na watu wote waliokuwa ndani yake. Basi wale watu aliowaua wakati wa kufa kwake walikuwa wengi kuliko wale aliowaua wakati wa uhai wake. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa naomba nisikilize. Dhambi ni mbaya. Dhambi ni mbaya. Dhambi ni adui wa maisha ya kiroho. Dhambi ni adui wa maisha ya kiroho. Dhambi inapokuwa ndani ya maisha inanyonya nguvu za kiroho. Nitaka niulize katika mfano wa simu. Labda naweza nikauliza, japokuwa wachache huenda wana simu ambazo wanaita ni zile za touch. Na niwaulize swali, katika simu ni kitu gani ambacho kinanyonya chaji ya simu unapotumia kuliko kitu kingine? Data. Ukiiweka simu kwenye data, na kuambia betri yako, ile chaji ya betri inaanza kushuka haraka haraka. Haraka haraka. Sasa dhambi inapoingia ndani ya maisha ya mwamini, aisee, nguvu za Mungu zinaanza kuisha haraka haraka. Dhambi ni mbaya. Tunasoma hapa mfano huu, ni mfano mzuri. Tunamuona mtu anayeitwa Samson. Samson alikuwa ni mnadhiri. Alikuwa ni mnadhiri wa Mungu. Labda nieleze kidogo mnadhiri ni nini. Mnadhiri ni mtu ambaye ametengwa kwa kusudi fulani au kwa kusudi la Mungu. Mnadhiri ni mtu aliyetengwa kwa kusudi la Mungu. Leo hii tunaweza tukasema sisi pia ni wanadhiri kwa sababu tumetengwa kwa kusudi la Mungu. Wewe ni mwanadamu, tunaishi na wanadamu wenzetu, lakini nataka nikwambie wewe ni mtu maalum. Wewe ni mtu maalum. Pamoja tunafanya kazi na wenzetu, lakini sisi ni watu maalum. Sisi ni wanadhiri wa Bwana. Mnadhiri ni mtu aliyetengwa, aliyewekwa wakfu. Amewekwa wakfu. Ile siku ambapo ulisema, Bwana, natubu dhambi zangu zote. Yaani ulikuwa unajiweka wakfu wewe. Kwamba wewe hutaenenda na mambo, kwamba baada ya kuokoka wewe umejiweka kwenye umewekwa kwa kusudi maalum.
Mimi najielewa hivyo. Yaani kwamba mimi kuwa Mkristo niliyookoka nimewekwa kwa kusudi maalum. Na kusudi hilo sio kwa sababu ya kuhubiri tu. Liko kusudi maalum. Na ndio maana sijichangamani. Na ndio maana ninatoa. Na ndio maana naomba. Na ndio maana nafunga. Na ndio maana ni mtu ninayemuishia Mungu. Ndio maana hata nikiziona pesa ziko hapa, uwezo wa kuiba ninao, siwezi nikaiba. Maana mimi ni mnadhiri. Na katika neno la unadhiri ndio maana ikatoka neno inaitwa nadhiri. Nadhiri ni jambo ambalo umesema ya kwamba mimi nitafanya hivi. Ile ni nadhiri. Haleluya. Sasa hapa ninamueleza huyu Samson. Hivyo sheria inayomhusu mnadhiri anayeahidi kwa kiapo au sadaka yake kwa Mungu ilingane na nadhiri yake, licha ya chochote kingine anachoweza kutoa, atafanya kulingana na nadhiri aliyoiweka kadiri ya sheria ya kujiweka wakfu. Haya yanapatikana katika Hesabu sura ile ya 23. Sura ile ya 6 mstari wa 21. Kwamba ukiweka nadhiri sio unalipa nusu. Lazima amalizie. Maana nadhiri ni ahadi. Sasa nisikae sana hapo. Sasa nimechukua sura ya 16. Sura ya 16 nimeigawanya kwenye vifungu vitatu. Fungu la kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu tunamuona huyu mnadhiri ambaye ni Sauli, ambaye ni Samson akiwa anateremka kwenda Gaza kwa kahaba, ambayo hakutakiwa afanye hivi. Anaenda kwa kahaba kule Gaza. Ameanza kuchezea dhambi. Na Mungu bado aliziacha nguvu zake ziendelee kumsaidia. Waliposema jamani Samson yuko hapa, Wafilisti walipotaka kwenda pale wamkamate, nguvu zile zikaja. Biblia inasema aling'oa milango ya geti la mji pamoja na mimo yake na mafremu yake, akaondoka nayo mpaka kwenye kilima akaitupa. Naona Samson akajiangalia akaona, pamoja na kwamba nimetoka kwenye uzinzi, lakini nguvu za Mungu bado ziko na mimi. Nataka nikuonye. Nataka nikuonye. Nataka nikuonye. Kipawa si kwa sababu ya utakatifu. Jamani, mnanielewa eh? Unaweza ukamkosa Mungu lakini kipawa kikafanya kazi kwa sababu chenyewe kipo kwa ajili ya kumdhihirisha Mungu. Na miujiza sio kipimo cha utakatifu. Sasa Samson alipoona nguvu zile zimeshuka akaona, aha, kumbe bado ninayo nguvu. Maana ametoka kwa kahaba, halafu Roho wa Bwana ameshuka akamuokoa asiwawe kule Gaza. Sehemu ya pili ni mstari wa 4 mpaka wa 20. Sasa hapa tunamuona Samson ameingia mikononi mwa Delila. Kahaba naye Delila alikuwa ni kahaba mkubwa. Na Wafilisti walipomuona Samson anafanya urafiki na Delila, wakamwendea wakamwambia, tafadhali huyu mtu naomba uendelee kushirikiana naye na umpeleleze asili ya nguvu yake ni nini. Umpeleleze, maana anatutesa sisi Wafilisti. Maana ameua wengi. Siku nyingine akaamua kuokota taya la simba, no taya la punda, akapiga watu 1000 akafa. Wafilisti kila wakifanya hivi wanapigwa. Siku nyingine kwa sababu ya zile nguvu za Mungu, na uelewe hivi vitu vilikuwa vinamfanya afanye hayo, ni zile nguvu za Mungu zilizokuwa ndani yake. Biblia inasema Akaamua, hata hatuelewi ilikuwa kwaje, akakusanya mbweha 300. Wale mbweha akawaunganisha mikia, halafu akawasha moto. Mbweha wakatoka wakaenda kwenye mashamba ya Wafilisti, mashamba ya ngano, kwenye maghala, ngano yote ya Wafilisti ikateketea. Sasa Wafilisti wakasema tunaomba Delila mpeleleze huyu mtu. Sasa yuko mikononi mwa Delila. Akiwa mikononi mwa Delila, Delila alijitahidi kumbembeleza. Niambie asili ya nguvu zako ni nini? Nini nguvu zako? Akamdanganya mara ya kwanza, akamdanganya mara ya pili, akamdanganya. Mwisho Delila akasema, hivi kweli mpenzi wangu unanipenda kweli? Umekuwa ukinidanganya mara zote hizi. Si unajua kahaba anajua kumkamata mtu. Ukilogwa ukaingia kwa kahaba, kahaba akimpata mume wa mtu, ndoa hiyo inakufa tu. Kwa sababu anajua kukamata, anajua kushika. Unajua wewe mama unaishi na mume wako unamwona wa kawaida na nini. Sasa kahaba yeye kazi yake ni kuona amempata na kwambia atampeleka mwanamume bafuni, atamuogesha. Akisha kumuogesha anambeba mgongoni asikanyage chini. Anampeleka ndani, atachukua taulo amfute. Wewe unafikiri kwa nini wanaume wanakamatwa mpaka wanasahau watoto, wanasahau mke? Anafanya vitu ambavyo vinamkamata, na watu wengine wao nadhani huyo mwanamke eti amemlisha madawa. Usidanganyike. Dawa ya kumshika mwanamume wala sio ya kumnywesha, ni namna tu, kwa sababu mwanaume yeye ameumbiwa nini? Heshima. Jamani, amina. Yaani mwanaume kwa asili yeye ameumbiwa ni wa kuheshimiwa. Hata kama wewe hutaki kumheshimu, lakini asili ya mwanaume ni kuheshimiwa. Na ukimheshimu na ukijiweka chini ya mwanaume, matatizo yanayotokea kwenye ndoa ni nini? Ni wanawake hawataki kukaa chini ya wanaume. Unaona kichwa kiko juu juu tu. Na mimi unafikiri mimi si mwanadamu? Na wewe ngoja akashikwe na wanaojua. Wanaojua hawawapi dawa. Anajua huyu mwanamume anachotaka ni heshima. Anajua huyu mwanamume anachotaka ni kubembelezwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ndio asili yetu. Yaani asili yetu sisi wanaume. Yaani pale ukiitwa ukasema abe, inaingiaga rohoni kwa mwanamume. Haibaki kwenye masikio tu. Sasa nakuita fulani, unasemaje? Hayo yanaharibu. Sasa Delila au makahaba wanajua. Tena wengine wanafanyiwaga mafunzo kabisa. Makahaba wana vyama vyao, wanafunzana. Akipatikana, yani mwanaume akiingia, ile kuingia mara moja tu, kosa, hatoki, nakwambia hatoki. Hata tuombe hapa, Bwana mwachilie, mwachilie, nakwambia hatoki. Niliona mwanaume mwingine anarudi analia kabisa kwa mke wake, kwa kweli mimi, lakini kumwacha yule hawezi. Sasa na watu wale walimjua Delila, yeye alikuwa ni bingwa wa ukahaba. Akambembeleza, akamwambia, hivi kweli darling, unanipenda kweli? Mara zote unaniambia mara nikufunge kwa uzi, mara nikikwambia Wafilisti wanakuja unanidanganya, unakata tu. Hivi unanipenda kweli my baby?
Huku anamshikashika. Amemdanganya mara ya pili, ya tatu, mwisho jamaa akalewa kabisa. Akamwambia siri. Na siri za wanaume hazitokagi hivi hivi. Si ndio wewe unakaa na mume wako hata hujui mume wako anafanya nini? Wakati wengine wanakaa na wanaume hapa hata hajui mume wake anapataga mshahara kiasi gani. Yeye mwanamke akiona amepata shilingi 200,000 anafurahi tu, anasema basi. Kumbe hata kuna mahela mengine makahaba huko wanakula. Siri ya mwanaume haitoki hivi hivi. Wanawake wapo? Nauliza wanawake mpo? Na tena nikwambia haitoki hivi hivi. Anafanya kila linalowezekana. Wewe umewahi kumuosha mume wako? Tungefanya utafiti hapa. Hata kumshika tu, twende basi bafuni ukaoge. Umewahi kufanya hivyo? Mume wako akikuita wewe unaitikaje? Maana kuna wanawake wengine pilipili. Yaani ni pilipili kabisa. Na ndio maana Suleiman akasema mwanamke mpumbavu anabomoa nyumba kwa mikono yake mwenyewe. Nisiendelee, sio somo la ndoa na nyumba. Nimejisikia kusimama hapo kidogo. Sasa tunasoma Biblia inasema Samson akalewa mapenzi ya Delila, akatoboa siri. Akamwambia, wewe unafikiri ni hivi vitu, angalia kichwani kunaona vishungi hivi. Delila anasema, nguvu za mimi ziko kwenye vishungi hivi. Yaani mimi tangu utoto hapa pakatu ukikata hizi tu mimi hapa nitakuwa kama wanadamu wengine. Kweli? Delila akaona hii ni kweli, akaendelea kumbembeleza. Amelala miguuni. Biblia inazungumza alikuwa wapi? Biblia inasema alikuwa wapi? Yaani wanaongea namna hii, Samson yuko kwenye miguu. Yeye yuko kwenye miguu ya Delila. Anamgeuza hivi, anamgeuza hivi. Akambembeleza. Wewe fikiria mtu mzima anabembelezwa mpaka analala usingizi. Huyu mwanamke alikuwa mtaalamu. Alisomea mpaka analala usingizi jamaa kwenye miguu ya Delila. Nyie wanawake, kuna siku yote mume wako amekaa miguuni mwako, akisogea tu, toka bana, toka. Oh, haniachii hela. Atakuachia wapi? Unajua Jumamosi na Jumapili ni semina ya ndoa na nyumba hapa Mbagala. Sasa nimekuwa naogopa hapa kwa sababu ya hili katazo. Nikasema sijui semina hii iendelee, alafu nilikuwa nataka kufundisha mimi mwenyewe. Maana ninaweza kufundisha kwa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katazo hili ninaogopa tusiwakwaze watu wa serikali. Kwa sababu wametuhurumia ibada, sisi tunaendelea, si ndio? Tunaogopa isiingie kama kule nani, kule Kongo wamefunga makanisa, nchi nyingine wamefunga makanisa. Lakini sisi neema hii tusiitumie vibaya. Tusiitumie vibaya. Nimetafakari mpaka kwenye matangazo nimeandika, alafu nimeweka question mark, nitangaze kweli? Lakini nimesema tusigombane, tuombe uzima tu, nitafundisha. Amina. Biblia inasema akawa amelala usingizi, akawaita Wafilisti, akasema njoo na mkasi. Wakaja pale wakakata kata kata kata. Sasa akajaribu kumtishia, Samson, Wafilisti wanakuja, wewe vipi? Akakuta yuko analegea tu. Delila akatambua hapa nimeshampata. Akamwambia, yeye njoni. Njoni, njoni, kaeni hapo nje, mkae vizuri. Akamwamsha sasa, Samson yeye.
Haya sasa inuka, Wafilisti wanakuja. Akainuka akajinyosha kama zamani. Ay. Lakini nguvu hazishuki. Na ndio maana ukitenda dhambi utaomba kama zamani, lakini hupati upako kama zamani. Utafanya kama zamani, lakini hutaona matokeo kama zamani. Utaombea kama zamani, lakini hutaona matokeo kama zamani. Akajinyosha akashindwa. Wafilisti wakamvamia. Walipomvamia, kitu cha kwanza wakang'oa macho yote mawili. Kitu cha pili wakampeleka kwenye gereza kule Gaza. Mnadhiri wa Mungu ambaye amepoteza nadhiri. Biblia inasema Samson akawa anasaga ngano. Ni jambo linalosikitisha sana. Unajua ni jambo linalosikitisha sana. Wewe ambaye umetangaza habari za Yesu, umesema umeokoka, leo unapofika mahali tena unaanza kunusanusa mambo ya ibilisi. Ni mbaya mno. Mbaya. Samson anasaga ngano na alikuwa anawekwa kama kichekesho cha kuburudisha watu. Biblia inasema wakati anaendelea, ashukuriwe Mungu, Wafilisti hawakukumbuka ya kwamba nguvu za Samson ziko kwenye nywele. Hiyo walisahau. Wao waliona wamempata na sasa si basi. Lakini Biblia inasema nywele za Samson zikaanza kuota. Oh, haleluya! Yaani kwa maana nyingine ndani ya Samson chaji ikaanza kuingia. Nywele zikaanza kuota. Yaani ile nadhiri, ule unadhiri ukaanza upya. Niwaambie Mungu ni wa ajabu sana. Anasema yeye ni mwenye rehema. Anasema mwanadamu ajapomuhuzunisha atamrehemu mara elfu elfu. Maana Mungu hapendi kuwatanyanyasa watu wake. Mungu hapendi akunyanyase wewe, hapendi kukutesa wewe, hapendi kukuonea wewe, hapendi kunionea mimi. Ni huruma zake tu ya kwamba hatuangamii. Nywele zikaanza kuota. Haleluya. Nywele ndio mfano wa UAMSHO. UAMSHO ukaanza ndani ya Samson. Nywele zikaanza kuota, lakini wakati nywele zinaota anaendelea kusaga ngano. Nywele zikawa kubwa. Wafilisti wakasema, siku hiyo wakaandaa sherehe, wakasema tunamtaka Samsoni aje ili tumtolee Mungu wetu sadaka za shukurani. Mungu wao Dagoni. Wao wanaona Mungu Dagoni ndiye aliyeshinda. Dagoni ameshinda zaidi ya Mungu wa Samson. Unajua tunapokuwa tumepoteza nguvu za Mungu, yani Mungu wetu anaonekana kama ameshinda, ameshindwa. Shetani anajivunia kwamba ameshinda. Natamani shetani asijivunie kwamba wewe ndiye amekufanya ashinde kwako. Jamani, haleluya. Unajua unaposhinda wewe, Mungu anatangazwa ni mshindi. Unaposhindwa wewe, shetani anatangazwa ni mshindi. Ndivyo ilivyo. Yaani upo kumuinua ama Mungu wako Yehova ama kumuinua Ibilisi. Biblia inasema wakaandaa sherehe kwenye hekalu lao kubwa. Wakasema, jamani, muiteni yule mtesi wetu aje hapa kwenye sherehe ya shukurani hii. Watu wamejaa mpaka kwenye balkoni huko. Halafu Samson ameletwa hapo, anasema hebu cheza tuone. Anaanza kucheza pale, anadingua dingua, watu wanashangilia, wanashangilia, wanafurahia. Alitutesa huyu, lakini sasa Mungu wetu amemuweza.
Wakati amecheza, Samson akafika mahali. Na mimi natamani tufike mahali hapo. Alipofika Samson, tuwe na tofauti tu. Samson aliomba mawili, sisi tunataka tuombe moja tu. Bwana Yesu asifiwe. Ni ya kulipiza kisasi, lakini sio ya kufa pamoja nao. Hiyo sisi hatutaiomba. Sisi tutaomba tulipize kisasi. Nataka uombe ulipize kisasi. Haleluya. Biblia inasema Samson baada ya kucheza akasema, akamwambia yule mtu ambaye anamshikilia kumuongoza, maana macho hayapo. Akamwambia, sasa hebu nionyeshe zile nguzo mbili zinazoshikilia jengo hili ili nijiegamize. Nijiegamize tu. Yule aliyekuwa anamshikilia ambaye ni mlinzi wa magereza ndiye alipewa kumlinda yule Samson. Akaona ni jambo la kawaida. Akamwambia, twende basi. Haleluya. Hebu nikusogeze kwenye nguzo hizo. Hebu nikusogeze. Njoo hapa rafiki yangu wewe. Nimtolee mfano huyu hapa. Tuchukue huyu ni mfano, ndio Samson. Na mimi ndio mlinzi wa Samson. Sasa huyu ni kipofu, macho hayapo, jifanye kipofu. Anasema nipeleke pale kwenye nguzo zinazoshikilia jengo hili. Na mimi namwambia twende, twende, twende. Unataka ufanye nini? Nataka nijiegemize. Unataka ufanye nini?
Nataka nijiegamize.
Maana amecheza, amechoka. Akafika pale, akaonyeshwa nguzo ya kwanza, hii hapa. Umeiona eh? Na ya pili hii hapa. Samson, umeiona eh?
Nimeiona.
Jiegemishe hapo. Sawa eh?
Sawa.
Sasa Samson akashikilia zile nguzo. Bahati mbaya sikumuandaa huyu kwamba nitamuigizia. Kwa hiyo sina yale maneno aliyosema Samson, siwezi kumwambia aseme kwa sababu yeye hana. Samson akasema hivi: Mungu, nirejeshe nguvu zangu mara hii tu Bwana, nijilipizie kisasi cha macho yangu yaliyongolewa. Naomba mara hii tu Baba, mara hii tu Baba, kuliko kuishi na niko tayari nife nao. Alipomaliza maombi hayo, Biblia inaonyesha akatikisa hizi nguzo. Na kwa sababu sio ulikuwa mtikiso wa nguvu za kawaida, ni mtikiso wa nguvu zilizotoka juu, ni mtikiso wa uweza wa Mwenyezi Mungu, ni mtikiso ambao unashuka kwa makusudi mbali mbali. Ni maombi yangu wa kanisa la Mbagala, tufike mahali tuseme, Bwana, tumenyanyaswa vya kutosha, nimeonewa vya kutosha, ni mara hii tu Bwana. Nimesema tunaomba maombi sio kama ya Samsoni yote. Yeye aliomba afe na wale, lakini sisi tutalipiza kisasi, hatutakufa na hao. Nitikie amen. Nywele zimeota. Ni maombi yangu nywele zianze kuota wakati wa somo hili la UAMSHO. Uanze kukaa tayari. Umepoteza nadhiri yako, umeishiwa nguvu. Mungu anakuona umeishiwa nguvu. Baba, mama, umeishiwa, unajitahidi tu. Biblia inasema Samson, jengo lile likaporomoka, yaani Wafilisti na wakuu wao wote wakateketea. Biblia inasema waliokufa siku ile Ni zaidi ya wale ambao Samson aliwaua wakati wake akiwa na nguvu za Mungu, wakati wa uhai wake. Natamani uingiwe na wivu, natamani uingiwe na hasira. Hasira zenyewe ni za kulipiza kisasi. Mungu ameahidi kuturudishia nguvu tena. Mungu anataka kurejesha nguvu tena. Mama, umepoteza nguvu zako, anataka kurejesha nguvu tena. Ujiandae tu urejeshewe nguvu tena. Hebu simama kwa miguu yako, urejeshewe nguvu tena, urejeshewe nguvu zako za maombi, urejeshewe nguvu zako za kimungu, urejeshewe nguvu zako za ibada, urejeshewe nguvu. Na sio kurejeshewa tu, wengine hata kuwa nazo hatujawahi kuwa nazo. Bwana akupe nguvu za uponyaji, za kuponya, za miujiza, akupe nguvu za vipawa vyake vya Roho Mtakatifu. Inawezekana Mbagala kutokea, inawezekana mama kutokea, inawezekana. Mungu wetu ni Mungu wa UAMSHO. Kumbe hawatupi watu wake, anataka wachajiwe upya. Ni wakati wa kuchajiwa upya. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Yaani tumechoka kuwa na jina la Yesu lakini halitendi mambo yake. Tunamtaka Yesu na nguvu zake. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Tunamtaka Bwana na miujiza yake. Tunamtaka Bwana na uponyaji wake. Tunamtaka Bwana na uweza wake. Tunamtaka Bwana na utakatifu wake. Yuko hapa hivi sasa. Funika macho yako. Ingia ndani kwenye mtu halisi. Mtu halisi ni roho yako. Ingia ndani. Hakuna mtu wa kupima kiroho chako. Hakuna mtu wa kupima kuona chaji yako imeisha kiasi gani. Ni wewe mwenyewe. Ni wewe. Ni wewe. Ni kila mmoja wetu hapa. Ninavyoongea naiona nguvu ya Mungu inatembea hapa. Roho Mtakatifu anatembea hapa. Namuona Bwana yupo katikati yetu. Na yuko tayari kuwarejea wale ambao wamejiachilia. Yuko tayari kuingia kwa wale ambao wamejiachilia mbele yao. Hallelujah. Hallelujah. Niguse tena, niguse tena, ninaomba Bwana, niguse tena, niguse. Imba chorus kama unaijua, mimi siijui vizuri. Bwana kuguse tena. Bwana kuguse tena. Namuona Bwana amenyosha mkono wake anagusa watu hapa sasa hivi. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Asante, asante. Jiachilie. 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 Naona nguvu za Mungu. Maombi ya Samsoni mimi mwenzenu yananiliza. Maombi ya Samsoni yananiliza. Maombi ya Samsoni yananiliza. Oh, maombi.
Oh. Naomba unisikilize kidogo.
Hii ni haja ya moyo wangu, hii ni haja ya moyo wangu, kukaa nawe, kukaa nawe, kukaa nawe Bwana, kukaa nawe.
Nawe, kukaa nawe Bwana. Everybody say